Babu ma jaa fi qiraati alqurani, mlango wa yaliyokuja kuhusu kusoma Qurani ala ghairi tahiratin, kwa mtu asiyekuwa tohara. Ni hadithi ya 595. Wa nifasu nufasai ala alhaidhi fi hadha, wallahu taala alam. Anasema wametajwa mwenye janaba na mwenye hedhi, lakini hedhi na mwenye nifasi kwenye mlango huu wako kwenye hadhi moja. Allah ndo anajua zaidi. Kwa hiyo akiwa na janaba, akiwa na hedhi, akiwa na nifasi, wote hawatakiwi kusoma Qur'ani. Wa qira'atul Qur'ani, na hawatakiwi kusoma Qur'ani. Wa masul mushafi wa hamluhu, hawatakiwi kuugusa msahafu na kuuchukua au kuubeba. Liqaulihi ta'ala, hii kuugusa msahafu na kuuchukua inatokana na kauli ya Allah kwenye Qur'ani, la yamassuhu illa almutahharun, Qur'ani wasiishike isipokuwa watu waliotohara wasafi. Ni Suratul Waqia aya nambari 79. Wa kaulihi, na kutokana na kauli yake Allah, wa kaulihi sallallahu alayhi wasallam, na kutokana na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyosema, alla yamassa alqur'ana illa tahir, Qur'ani isishikwe isipokuwa na mtu aliyekuwa tahir, safi. Akhrajahu ad-Daraqutni marfu'an, hadithi hii ameitoa Daraqutni ni marfu'. At-tahira maana yake mtu aliyekuwa safi. Daraqutni kaitoa hadithi hii marfu'an kwenye kitabu cha Tahara, kitabu cha Tahara, babu fi nahi almuhdith, kwenye mlango wa katazo la mtu asiyekuwa na udhu, an masil Qur'ani, amekatazwa kugusa Qur'ani. Juzuu ya kwanza ukurasa wa 121. Wa Malik, pia hadithi hii ameisimulia Malik fi Muwatta mursalan. Imam Malik ameitoa hadithi hii kwenye kitabu chake cha Muwatta, ni hadithi mursal kwa mujibu wa Malik. Kitabu al-Qur'ani kwa Imam Malik iko kwenye kitabu al-Qur'ani, kitabu cha Qur'ani, babu al-amru bil wudu'i, kwenye mlango wa amri ya kutia udhu, liman massa al-Qur'an, kwa mtu anayetaka kuishika Qur'ani. Unataka kuishika Qur'ani, tia udhu kwanza. Kwenye Muwatta juzuu ya kwanza ukurasa wa 199 inakutikana hadithi hiyo. Qaida, tumewekewa qaida hapa msingi. Alhadithu almursal, hadithi unayoambiwa ni mursal, huwa ma rafa'ahu ghairu sahabi, ni hadithi ambayo ameikweza mtu asiyekuwa sahaba, ila nabii sallallahu alayhi wasallam, yeye ndo akasema inatokana na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye fani ya hadithi hiyo, ndo inaitwa mursal. Yani ukitizama wapokezi wake kuna kipande kinakatika, ukijiuliza sahaba gani aliyechukua maneno haya kwa Mtume, hayupo sahaba, mtu aliyeishi na Mtume. Lakini kuna mtu sio sahaba, yeye ndo mwenyewe akaiunganisha imetokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo inaitwa marfu. Huyu ndo yeye kairafi, kainyanyua hiyo hadithi mpaka ikafika kwa Mtume. Walam yudhkar alwasita, mtu kairufaisha hadithi kwa Mtume, lakini hapakutajwa wasita kutoka kwa huyu aliyerufaisha. Kamnukuu nani katika masahaba aliyeitoa kwa Mtume? Hakutajwa huyo aliyenukuliwa, hayupo. Kwa hiyo kuna mtu ambaye sio sahaba kaiunganisha hadithi hii na Mtume sallallahu alaihi wasallam, walam yudhkar alwasita, haukutajwa wasita, kiunganishi, bainahu wa bainahu sallallahu alaihi wasallam, baina ya huyu aliyerufaisha hadithi na Mtume Hapa katikati sahaba gani? Maana lazima awepo sahaba aloishi na Mtume, lakini hajulikani hadithi na ni sahaba gani. Kwa hiyo hadithi kama hiyo, hata kama itakuwa ina shawahid, ina hadithi nyingine inaiunga mkono, tukisema inakubalika, basi itakuwa inaitwa marfu. Kuna step imechupwa, lakini hadithi inakubalika. Tunaendelea huko juu katika mambo ya haramu kufanya kwa mtu asiyekuwa tahir. Wa dukhulul masjid, ni haramu pia kuingia msikitini kwa mtu mwenye hedhi na nifasi. Haruhusiwi kuingia msikitini, abakie tu huko nje, aagizie tu mambo yake kama anataka. Kashusha huko chini namba 3, anasema anakatazwa kuingia msikitini in khafa talwithahu, atakapoogopea yeye mwenyewe au itakapoogopewa kudondosha mle msikitini ile hali yake, si ana damu. Sasa inachelewa kwamba akija msikitini pengine tadondoka dondoka, lakini kwa siku hizi watu wako vizuri, unapiga mapedi yao, unavaa na mapempasi na nini, kajihifadhi vizuri, haogopi kudondoka, ana hakika yuko vizuri. Lakini kwa zama hizo anaweza kuwa akachukua tahadhari, kavaa vitu vyake, lakini havizuii kudondosha dondosha ile hali aliyokuwa nayo. Kwa hiyo kumewekwa masharti. Yahrumu alaiha, inaharamika kwake dukhulul masjidi, kuingia msikitini, in khafat talwithahu, atakapoogopea kudondosha ile damu yake ndani ya maeneo ya msikiti. Maana kama yuko vizuri kwa dharura anaweza akaingia. Kinachochelewa ni kule kuja kuingiza ile najisi msikitini. Wa illa, namba 3 hapo tunaenda chini, in khafa talwithahu, akiogopea kuidondosha dondosha ile damu msikitini, basi asiingie. Wa illa, kama yuko vizuri, ana hakika hadondoshi msikitini, fayuhramu alaiha almukthu, inaharamishwa kwake kukaa msikitini. Asije akasema mimi nakaa tu itikafu, nasikiliza darsa. Kule kukaa msikitini haramu, hairuhusiwi. Lakini inaonyesha kuingia tu kwa dharura na kutoka, anaweza akaingia akijisikia hawezi kudondosha kitu, lakini kukaa msikitini hatakiwi akae. Wa ila, kama haogopei kudondosha, fayuhramu alaiha almukthu fiha, inaharamishwa kwake kukaa msikitini. Wataraddudu fihi, au kuingia na kutoka, kuingia na kutoka, kuingia na kutoka, ndo taraddud, inakatazwa, inaharamishwa. La mujarradu dukhuli, sio kuingia tu mara moja na kutoka kwa haja maalum. Kama ni kuingia tu na kutoka, akijiona hatodondosha anaweza akaingia, lakini hatakiwi kukaa msikitini na kuingia na kutoka. Lima rawahu Abu Daud, hii tunachukua uthibitisho, ushahidi kutokana na hadithi aliyosimulia Abu Daud ana Aisha radhiyallahu anha. Abu Daud amesimulia hadithi inayotokana na mama Aisha radhiyallahu anha an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na mama Aisha amemsikia Mtume, amesema mama Aisha kutokana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, amesema la uhillu almasjida lihaidin, Mtume amesema simuhalalishii kuingia msikitini mwanamke mwenye hedhi, wala aljunubi, wala simuhalalishii kuingia msikitini mtu mwenye janaba. Mwenye janaba hadondoshi chochote, lakini kule kuwa na janaba, Mtume anasema hamhalalishii kuingia mtu msikitini. Wa huwa mahmulun ala ma dhakara, hadithi hii inabebwa kwa maana ya hivyo ilivyotajwa kwamba mama Aisha akamsikia Mtume kakataza mtu akiwa sio msafi asiingie msikitini. Wayadullu alaihi, hadithi inachukuliwa kama hivyo ilivyotajwa na dalili ya uharamu wa mtu asiyekuwa tahiri kuingia msikitini, ma rawahu Muslim, ni hadithi nyingine ambayo ameisimulia Imam Muslim Ana Aisha radhiyallahu anha qalat, na hii pia inatokana na mama Aisha radhiyallahu anha amesema, qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliniambia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliniambia mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam, nawilini alkhumrata min almasjid, nawilini alkhumrata min almasjid. Faqultu inni haid. Mtume alikuwa anataka kitu, akamwagiza mke wake mama Aisha amletee msikitini. Ndio hiyo humra, niletee humra msikitini. Aliyetuma mama Aisha, fakultu, anasema nikamwambia, inni haid, mimi siko safi, niko na hedhi, kwa hiyo siwezi kuja huko msikitini. Faqala, Mtume akasema, inna haidhataki laisat fi baladiki, inna haidhataki laisat fi yadaki, hiyo hedhi yako haimo mkononi mwako. Hicho ni kitu cha kushika mkononi ukaniletea. Sasa hedhi yako haimo umo mkononi, kwa hiyo niletee, ndo maana yake. Inna haidhataki laisa fi yadaki, hiyo hedhi yako haiko fi yadiki, haiko katika mkono wako. Wa inda Nasai, na hadithi kama hii iko ameisimulia Imamu Nasai, an Maimunata radhiyallahu anha qalat, kutokana na mama Maimuna radhiyallahu anha, na yeye amesema, wataqumu ihdana biakhmirati ila almasjidi, wataqumu ihdana, anaweza akasimama mmoja wetu, bilkhumrati ila almasjid, kwa hiyo khumra katika msikiti, fatabsutuha wa hiya haid, anakwenda nayo msikitini mmoja wetu hiyo khumra, halafu anaitandika msikitini hali ya kuwa alikuwa yuko katika siku zake. Hadithi hizi amezitoa Abu Daud katika kitabu cha Tohara, babu fil junubi, mlango unaozungumzia watu walio na janaba au mtu aliye na janaba, yadkhulul masjid, anaweza akaingia msikitini, kwa mujibu wa Abu Daud. Ni hadithi nambari 232. Na hadithi kama hii ameitoa Muslim katika kitabu cha Haidhi, mlango unaosema jawazu ghasli alhaidh, kujuzu kukoga kwa mtu mwenye hedhi au kuosha mtu mwenye hedhi rasa zaujiha, kichwa cha mumewe. Yani yeye kama mwenye hedhi anaweza akamkosha mumewe kichwani. Watarajulihi, pia anaweza kumchana nywele mumewe. Yeye ana hedhi, lakini hedhi yake haitomchafua anayemshika, ndo maana yake. Kwa hiyo anaweza kumuosha, kumpaka mafuta mumewe, kumchana nywele. Hadithi hiyo kwa Muslim ni hadithi nambari 298. Na pia hadithi hiyo ameitoa Imamu Nasai kwenye kitabu cha Tohara, mlango bastul haidh alkhumra, mwanamke kutandika hiyo khumra, sijui kama ni katika zile khimari, vitambaa vyao wanavyovaa, anatandika hicho kitambaa fil masjidi, katika msikiti. Ni hadithi kwa mujibu wa Nasai, hadithi ya 273. Alkhumratu wanasema hiya sajada, ni kitambaa ambacho huwa kinatandikwa chini pale ambapo mtu anataka kusujudia au kusali.
Kama hivyo khimar, zile shungi na nini, au vitambaa vile vishali au wanavyovaa wanaume. Anatandika mtu pa eneo analotaka kusali au anapotaka kuweka kichwa chake kusujudi. Kama tunavyojua mwanzo msikiti ulikuwa hauna floor, hauna tiles, ni changarawe tupu mle ndani msikitini. Kwa hiyo kwa ajili ya usafi panatandikwa kitu, alafu mtu ndo anatumia kusujudia au kuswalia. Kwa hiyo Mtume ndo hicho alichokiagizia kwa mkewe aletewe. Akamwambia nina hedhi, akaambia hedhi yako haiko mkononi, hichi kitu cha kushika mkononi ukaniletea mara moja. Kwa hiyo alkhumra hiya asajadati, ni kitu ambacho kinatandikwa na mwenye kusali kikamsaidia kusujudi. Au alhasiri alladhi yad'ahu almusalli, au ni hasir ambayo mwenye kusali huwa anaiweka liyusali alaihi, kwa ajili ya kusalia juu yake. Kitambaa anakitandika, alafu yeye akasimama juu yake hapo akawa anasali juu ya hicho kitambaa. Au yasjud, au anakiweka mahala ambapo anaweka komo lake tu kusujudi. Hata sasa mtu pahala jua kali anasali nje, panaunguza, anaweza kutandika hata kihanjifu pale anapoweka komo tu, maana komo litaungua. Kwa hiyo pale anapoweka komo anaweka. Kwa hiyo vitu kama hivi ndo vilivyokuwa vimeagiziwa. Tukiendelea juu huko, ni haramu kwa mwanamke asiyekuwa tahira wa tawaf, anaharamishiwa kutufu Alkaaba. Na ushahidi wake an Ibn Abbas radhiallahu anhu, imesimuliwa na Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kasema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, atawafu haula albaiti, kutufu kwenye Alkaaba, mithlu sala, hadhi yake ni kama sala. Kwa hiyo aliyokuwa sharti kusali ni sharti kwa tawafu pia, ila isipokuwa kwenye tawafu annakum tatakallamuna fihi, nyinyi mnaruhusiwa kuongea tu maneno mengine ya kawaida. Kwenye sala huwezi kuongea, huwezi kuwa umesimama kusali alafu sasa aya hii ilishuka lini vile, aya hii ina maana gani vile, ukazungumza na mwenzio. Lakini kwenye tawafu unaweza ukazungumza maneno ya kawaida kwa haja maalum, kamuuliza tuko raundi ya ngapi hivi sasa hivi, hapa unasoma dua gani vile, mnaweza kuulizana mkafahamishana kwenye tawafu. Lakini tawafu hadhi yake ni kama sala. Faman takallama fihi, atakayeongea wakati wa tawafu, fala takallamna illa bikhairi, asiongee isipokuwa maneno mazuri yenye faida. Anaashiria Mtume hata kama kwenye tawafu mmeruhusiwa kuongea, lakini hivyo ukiongea usiongee maneno ya ovyo ovyo, zungumza maneno yenye maana, yenye faida ya kheri. Ni hadithi ameitoa Tirmidhi kwenye kitabu cha Hajj, mlango majaa fil kalami fi tawafi, maelezo yaliyokuja yaliyoruhusu kuongea kwenye tawafu. Ni hadithi nambari 960, na hadithi hii ameitoa Al-Hakim fil Mustadrak kwenye kitabu chake cha hadithi kinaitwa Mustadrak. Hakim ameitoa hadithi hii kwenye Mustadrak kwenye kitabu Al-Manasik, kitabu cha matendo yanayofanywa kwenye hija, mlango yani babu inna tawafa mithla salah, mlango wa somo hilo kauita inna tawafa mithla salati, tawafu ni kama sala. Akaiweka hadithi hiyo kwenye juzuu ya kwanza ya Mustadrak na ni hadithi nambari 409. Wasahahahu Tirmidhi, ikasema ni hadithi sahihi. Walwata'u, yaliyo haramu kwa mwenye hedhi na nifasi ni haramu kuingiliwa. Alwata ni jimaa, kufanya lile jambo la ada ya mke na mume. Ushahidi namba 1 hapo juu amesema Wa yahrumu alwata, inaharamishwa kufanya sexual intercourse, ailjimaa, maana yake ni jimaa.